Unajua bidada Jehi alihisigi mwamba anaigiza mahusiano yake na bidada Hera, lakini leo ndo alikuja kuamini kwamba jamaa alikuwa yuko serious, kwani mwamba baada ya kushinda tu akaenda kumkisi Hera. Na hapo ndipo tulipokuwa tumekomea katika episode ya 4, na kama bado hujaitazama basi unaweza kugusa alama ya pop up inayotokeza juu kabisa upande wa kulia mwa skrini mwako ili tuweze kwenda pamoja. Basi marafiki wa bidada Hera baada ya kutoka pale uwanjani wakaanza kumpongeza kwa kusema kwamba habari zako zimetapakaa, kila mtu anasema kwamba una date na mfalme wa shule, kwa hiyo wewe utakuwa ndo malikia wa shule, au sio? Lakini kuna kidume mmoja alikujaga hapa, na huyu ni kutokea katika familia za kitajiri, na huyu mwamba anampendaga sana bidada Ira. Akafika pale na kusema, Ira, samani na maongezi na wewe, panda pikipiki, nahitaji tukaongee sehemu. Mwamba anamlalamikia bidada, kwa nini umenisaliti? Ah, bidada akabaki anashangaa, yaani nimekusaliti? Yaani tulivyolala siku moja vile sasa hivi unanichukulia kama mpenzi wako, mpumbavu nini? Mimi nilikutunuku tu ile siku kama zawadi, kwa sababu niliona unahangaika kila siku kunitongoza kunitongoza, nikaona acha nikutunuku alafu nikuache. Mwamba akawa analalamika, sasa kwa nini unipendi? Bidada akasema, kuna mtu nampenda ambaye ni tajiri kuliko wewe, handsome kuliko wewe, alafu takataka wewe, usinifuatilie tena, sawa eh? Sasa mwamba Kangha alipigiwa simu na mtu aliyekuwa amemwandikia ule ujumbe kwamba unachokifanya kisije kikakusababisha uingie katika matatizo kama kaka yako alivyopata matatizo. Sasa mwamba alikuwa anahangaika kutaka kujua ni nani aliyemtumia hicho kijumbe. Kumbe bana ni yule rafiki yake Mwambino, akawa amemwita kando hapa, akaanza kuongea. Mwambino kwanza akaanza kwa kuomba radhi kwa kusema, bana nisamee kwa sababu siku ile nilikukaushia na kukupotezea tu, lakini nilikuwa na mambo yangu binafsi ambayo sikutaka tuyazungumzie pale shuleni. Basi Kangha akasema, usijali kabisa rafiki yangu, lakini mambo mengine yanaendaje? Ila Mwambino akasema ile ajali ambayo ilitokeaga zamani kidogo ambayo ilimsababisha kakako aweze kupoteza maisha ni kama ilikuwa ni setup iliyoandaliwa vizuri kabisa na mwamba Lian. Lakini Kangha akamwambia Mwambino, nashukuru sana kwa maneno yako mazuri, lakini ukweli ni kwamba hata mimi mwenyewe nafahamu kabisa kwamba mpango wa Lian ndio ulisababisha kifo cha kakaangu, lakini nimekuja kugundua kwamba ndani ya shule ya Joshin kuna maovu mengi sana, na mjukuu wa mmiliki wa shule yani mwamba Lian anafanya mambo ya ajabu sana, ikiwezekana hata masuala ya uuzaji wa madawa ya kulevya. Sasa nataka tushirikiane rafiki yangu kuumbua uovu huu. Mwambino kusikia habari hizi aliogopa sana, lakini baadaye akawa amekubali, na kazi yake kubwa itakuwa ni kumpeleleza Lian kutaka kujua password yake katika ile kabati ni ngapi ngapi, ili waweze kumuumbua uuzaji wake wa madawa ya kulevya. Wakati wanayapanga haya yote bana, kumbe rais wa shule alikuwa akiwafuatilia kila kitu na anawasikiliza kila wanachokiongea, na bado hatujajua je, huyu rais wa shule yuko upande mzuri ama yuko upande mbaya, ila amekuwa akimfuatilia sana mwamba Kangha. Hasa bidada Jehi aliyokuwa ameyaona nyakati za mchana yalimchanganya sana. Siku ya leo akaenda mpaka nyumbani kwa kina Rian na alikuwa amepaki gari yake nje. Sasa mwamba Rian anafika anagundua kuna gari ya bidada imepaki hapo nje. Jamaa akamkaribisha bidada ndani ili waweze kuongea. Sasa bidada akasema, mimi naomba uachane na rafiki yangu, mbona kama vile unamtumia. Na kabla hata mwamba hajaanza kujibu, ghafla tu simu ikawa inaita, ni bidada Hera. Mwamba akapokea akasema, bebi, nakuomba uje nyumbani kwangu siku ya leo tafadhali. Bidada Jehi anayoyasikia ni kama yanaingia huku yanatokea kule, yani haelewi kabisa yani. Sasa ile bidada Jehi anatoka ndo anakutana na Hera alikuwa akiingia ndani, akamtazama we. Bidada Hera akaanza kusema, sio kama unavyodhani rafiki yangu. Lakini Jehi akasema, usiingie na ukazama mazima kwa penzi la huyu jamaa, chezeni mchezo wenu vizuri, lakini msipitilize. Basi bidada Jehi akawa anaondoka zake. Sasa bidada Hera akaanza kujisemea, we mpumbavu nini, umeachana na mtu afu unampangia mahusiano yapi aingie nayo yapi asiingie nayo. Wewe si umeachana naye? Wewe ulichokiona cha nini? Sisi kwetu ni dhahabu. Basi bidada anakaribishwa na wafanyakazi, moja kwa moja anatembea kwa maringo, yani moja kwa moja anaelekea chumbani kwa mwamba Rian. Hasa bidada Jehi akiwa amefika tu nyumbani akapokea tena ule ujumbe na zile picha za video, na akaambiwa kwamba sasa hizi picha zote nitakwenda kumtumia baba yako. Bidada haelewagi ni nani ambaye anatuma picha hizi, akakumbuka kwamba bidada Hera alisema kwamba amefanikiwa kumkuta haka. Lakini dakika hizo hizo mdogo wake akawa ameingia ndani akasema, baba anahitaji kukuona. Ikabidi bidada Jehi aweze kuelekea kwa baba yake, na mzee akawa anasema ndoa yako imeanza kupangiliwa na mtu ambaye atakwenda kukuoa atakuja sio muda mrefu, anatokea huko Marekani. Na mzee akaendelea kusema kwamba yule mtu ana manufaa zaidi kwetu kwa sababu anatokea katika familia kubwa na kampuni lao ni kubwa sana. Kwa hiyo pindi utakapoolewa naye basi familia yetu itapata nguvu kidogo kiuchumi. Kwa hiyo hawa matajiri bana, watoto wao wanaoana kwa sababu ya maslahi ya kiuchumi tu yani. Na mzee alipokuwa akimtazama bidada Jehi kana kwamba hayuko na utayari, akasema hii ndoa niliandaa kabla hata hujazaliwa, ukiwa ndani ya tumbo la mama yako nishaandaaga ndoa kati yako wewe na huyu kijana. Na mzee akasema kama kuna kauvumi kokote ama kuna kakijana kanakusumbua, basi hakikisha unaachana nako haraka sana, kwa sababu unakwenda kuwa mkwe katika familia nyingine. Bidada Jehi hanaga kabisa mtindo wa kubishana na babake kwa muda mrefu, akawa amekubali tu. Sasa kama kawaida, kesho yake bidada akiwa anaelekea shuleni, kumbuka sasa hivi kila siku huwa wanapandaga gari moja. Sasa siku ya leo bidada Jehi akasema yeye ndo anataka kupanda baiskeli waelekee shuleni kwa baiskeli. Basi mshikaji kwanza ikabidi kumpitisha bidada katika kijimgawa fulani hivi, akamchukulia ice cream na vitu kama hivyo, akamwambia bana tule kwanza hapa alafu ndo tuelekee shuleni, sawa. Lakini bidada Jehi kwa kuwa mzee wake ameshamwambia kwamba anatakiwa kuolewa hivi karibuni na kama kuna mwanaume yuko naye anatakiwa kuachana naye haraka sana, akamwambia jamaa, nahisi kama utakuja kuumia siku moja pindi utakapogundua kwamba sikupendi.
Yaani mimi sina hisia na wewe hata kidogo. Mwamba Kangha alimtazama sana bidada katika macho. Jamaa alijikuta anaumia sana. Akataka kuendelea kuongea, bidada Jehi akaondoka. Mishare ya usiku bidada Jehi akamwita Hera na wakaanza kujadili kuhusiana na ule mchakato wao wa kumtafuta haka. Akasema kwamba ndio haka nilifanikiwa kumkuta, lakini amesema yeye anaweza akatafuta IP address, lakini sio jina wala namba ya simu ya huyo mtu. Basi Jehi akasema namuhitaji huyo mtu haraka sana, hata akinipatia IP address basi inatosha. Basi bidada Hera akaongezea kwa kusema kwamba usinione sasa hivi na date na yule jamaa wako ambaye umeweza kuachana naye, sio kama tuna date kweli, ni kwamba jamaa aliniomba tuigize tu, yani sio kwamba tuna date kweli. Jehi akasema najua kwamba mnaigiza, lakini kama siku ikitokea ukampenda, basi nikwambie utakuwa umependa kiumbe ambacho utajutia kukipenda. Na sikwambii haya eti kwa sababu nina wivu, lakini nakwambia haya kwa sababu wewe ni rafiki yangu, siku ukipata matatizo utakuja kunishukuru. Bidada Hera haya maneno kidogo yalimtia mashaka, akaanza kupata kawasiwasi, lakini akasema potelea pwete. Siku ya leo katika eneo la shule kuna bonge la pati la watoto wa kitajiri peke yake. Wanafunzi wa scholarship hawaruhusiwi kuleta poa zao hapa. Hasa kwa kuwa Mwamba Kang ni mpiga piano mzuri kidogo, yeye ndo alipataga nafasi kama mpiga piano tu, kwa hiyo wao wengine wote hawaruhusiwi kuchangamana nao hata kidogo. Lakini kwa bahati nzuri bidada Jehi naye alikuwa anaingia hapa. Wakati huu Mwamba alipoweza kumuona tu akampongeza, akasema dai sasa unaonekana mrembo sana siku ya leo, umependeza ujue. Na Mwamba Kang Ha yeye anaga kabisa kununa, anatabasamu hata kama ameambiwa maneno mabaya. Bidada ndo amenuna kwa sababu ana mawazo sio poa. Lakini bidada Jehi akamwambia Mwamba Kang Ha, nyuma ya hilo tabasamu lako nimegundua kuna siri kubwa. Na baada tu ya bidada Jehi kuweza kuondoka, basi bwana Mwamba Rian akawa anaingia pale akiwa yuko na mama yake. Hawa bana ndio wakuu katika hii shule, lakini pia ndio familia ya wamiliki. Mama yake na Mwamba Rian akafungua pati, akasema pati hii ni ya kwenda kujuana, kufahamiana na kubadilishana mawazo. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kujuana na mtu, basi hakikisha kwamba mnapata nafasi ya kujuana kweli na mnabadilishana mawasiliano. We bwana we, Mr. Kinanda akaendelea, watoto wa kitajiri wakaendelea kuzunguka humo ndani. Yaani hapa ndani bana, ukitoka tu kwenye pati nje mtu amepaki Lamborghini, ni vitu vya kawaida yani. Yaani wadada wote wa humu ndani aisee, kama akitongozana na mwanaume yeyote haji kumuomba pesa huyu mwanaume mpaka anaingia kaburini, kwa sababu wenyewe wametokea katika familia zenye pesa na wana pesa mingi. Lakini kama mbongo mmoja angepata kaupenyo kakuingia humu ndani, Amina kutokea Mbagala za Kiemu, Mungu wangu we. Msije mkasema DJ amesema kitu, mimi nimecheka tu. Hasa baba yake na bidada Ira naye alikuwepo katika hii party. Sasa kwa kuwa anajua kwamba Ira ana urafiki na bidada Jehi, akaanza kusema kwamba hebu ongea na binti huyo Jehi bana, niunganishe na babake. Unajua babake ana kampuni kubwa kuliko ya kwetu, kwa tunatakiwa kidogo kuungana kidogo na mambo fulani ya kibiashara yaweze kwenda sawa. Basi moja kwa moja bidada Ira akamfuata bidada Jehi akamwambia kwamba naomba bana mfikishie babako ujumbe kwamba babangu anataka kukutana naye, lakini bidada Jehi akasema hapana. Ira akazidi kumfuata Jehi na kumuuliza ni kwa nini unanitolea kando? Lakini bidada Jehi akasema mimi sina masuala ya mabiashara, mabiashara hayanihusu. Kama wao ni watu wazima wakutane wao, kama wao wayaongee, sio mpaka wapitie kwangu. Mwamba Rian akakutana na bidada Jehi hapa hapa, akaanza kumwambia unaonekana mrembo sana siku ya leo, lakini bidada Jehi akasema nimeambiwa sana siku ya leo hayo maneno. Wakati huo bidada Ira alikuwa akiangalia familia yake namna inavyopambana kutaka kukutana na familia ya kina bidada Jehi. Jambo hili likamhuzunisha sana. Hasa bidada Ira akawa anawaza atafanya kitu gani kitakachosababisha familia yake na familia ya kina Jehi waweze kuungana. Basi moja kwa moja bidada Ira akaenda akamchukua Mwamba Kangha akamleta hapa mbele akamtambulisha kama ndio boyfriend wa bidada Jehi. Alafu akaongezea kwa kusema kwamba huyu Kangha ni mwanafunzi wa scholarship tu, amekuja kusoma pale shuleni kwetu, amepewa scholarship ila anatokea katika familia ya kimaskini. Bidada Jehi alishtuka sana mpaka akawa anatetemeka. Huwezi kuamini babake alimkata jicho Mwamba Kangha, jicho moja hivi la kinyang'endo sana. Kangha anajifanyaga sio muoga, lakini hapa aliogopa, akataka kuanza kujieleza. Mzee akasema kimya, na pale pale pati ikafungwa rasmi. Yaani kitendo cha maskini kuingia ndani ya hii pati, pati kaahirishwa. Siku ya kesho yake Mwamba Rian akawa anarudi nyumbani. Wakati anaendelea kurudi nyumbani, akawa anakumbuka tukio zima, namna alivyokuwa ameweza kumuua kakake na Mwamba Kang kwa kumgonga na gari. Alafu baada ya kufanya hivyo, akachukua lile gari akaenda kulificha sehemu, akiamini kwamba hakuna atakaye kuja kuliona gari hilo. Na jamaa hajawahi kujutia hata siku moja kwa kufanya kile kitendo. Dakika hizo hizo mamake akawa anampigia simu, kumbe mamake ndio alikuwa anapanda ndege anataka kuondoka kuelekea Ulaya. Mama yake akawa anamkumbusha kuto kumharibia kabisa, akamwambia unajua kwamba wewe ndio mkurugenzi ajaye, kwa hiyo ni muhimu sana kile unachokifanya hakikisha unakifanya kwa utaratibu, usije ukaniaibisha kama yule bidada Jehi anaenda kudeti na mtu wa scholarship. Zingatia maelekezo yangu, sawa eh? Mwamba akajibu poa tu, akawa anaingia ndani. Wafanyakazi wanamkaribisha kwa heshima, jamaa kila akiangalia namna ambavyo wanamjali wanamkea, yani da jamaa anajihisi mfalme fulani hivi katika hii dunia. Basi jamaa akatoka nyumbani na moja kwa moja akaelekea kwa Mwamba Ujin na akaanza kumwambia kwamba unajua mimi ninahisi kabisa kwamba siwezi kumwacha kabisa bidada Jehi katika maisha yangu. Lakini Mwamba Ujin akasema na kujua maamuzi yako na namna ambavyo unafanyaga maamuzi kwa kurupuka, naomba awamu hii usifanye chochote kile tofauti, sawa eh?
Hasa huku upande wa pili mzee baba yake na bidada Jehi yuko kumsema binti yake. Mzee baba akasema isije katokea hata kwa bahati mbaya katika maisha yako yote ukaja kudeti na maskini. Alafu naye mdogo wake Jehi akaanza kukazia akisema kwamba hivi hata kama akiwa shemeji yangu huyo maskini, sijui namuhitaje shemeji. Yaani shemeji ambaye hana hata bilioni 1 kwenye akaunti yake ya benki. Mdogo mtu kaenda mbali anawaza bilioni 1 wakati mwamba akiambiwa aoneshe tu Msimbazi kipengele. Mzee alimlamba bonge la mbata mtoto wake wa kiume akamwambia, pumbavu wewe, sitaki kusikia hata herufi moja, hata ukitolea mfano kwamba akaweza kudeti na mwanangu, yani hata sitaki hilo neno. Alafu mzee akamrudia binti yake. Binti yake kwa hofu sana akasema, baba yule sio boyfriend wangu hata kidogo, ni kama mbwa wangu shuleni, huwa ananilinda nilinda tu wakati mwingi. Mzee akamwambia, unasikia unachokisema wewe? Mbwa wa tajiri anaishi maisha ya kitajiri, yule ni takataka. Bidada Jehi akaomba msamaha na kusema kwamba kuanzia leo hatokaribiana kabisa na mwamba Kangha. Swali katika kuelekea episode ya 6, je, itawezekana kwa bidada Jehi kukaa mbali na mwamba Kangha na maisha yake yatakuwaje? E bwana, kuanzia episode ya kwanza ulikuwa na mimi naitwa DJ Pona, hii ni PVP Media Max. Karibuni sana. Hivi unajua kuwa PVP Media Max katika kitengo chake cha IT wanatoa huduma ya kuuza chaneli za YouTube ambazo zimekuzwa na PVP Media Max, lakini pia wanatoa huduma ya kukuza chaneli kutokea subscriber 0 mpaka subscriber 1000 ndani ya siku moja tu. Alafu ile changamoto inayowatesa wengi kufikisha masaa 4000, basi changamoto hiyo inatatuliwa ndani ya siku 2 tu kama tu ukishirikiana na PVP Media Max. Mamia ya watu wameshashtukia mchongo na watu wanatengeneza mkwanja mzito. Kama hujui utafungua chaneli ya YouTube na uelewi nini cha kwenda kufanya, tunafundisha namna ya kutumia AI, yaani video ambazo unatengeneza wewe mwenyewe pasipo hata kuweka sauti yako wala picha. Hizi video zinajitengeneza zenyewe kwa kutumia maandishi tu.
Nilidhani radi inagonga juu ya paa mpaka niliposikia ikigonga chini ya ardhi. Na pale kwenye maji ya barabarani, kitu kilining'inia kama kamba, lakini kilikuwa ni ngozi ya nyoka, imeandikwa jina langu. Kuanzia siku hiyo, pesa zilianza kutoka sehemu ambayo haiwezi kutoka pesa, kaburini.
Tu. Mbona hii ni zaidi ya ofa? Yaani unajifungulia akaunti ya YouTube, baada ya hapo inakuzwa mpaka kufikia vigezo ndani ya siku moja, kisha baada ya siku 2 inatimiza masaa, siku ya tatu unafundishwa namna ya kutengeneza content. Alafu kilaini tu ukiwa nyumbani unatengeneza mkwanja mzito. We bwana we, upewe nini? PVP Media Max ni zaidi ya burudani na ni zaidi ya ajira. WhatsApp katika namba yetu ya simu ni 0622113984. Huduma zetu ni gharama nafuu kabisa. Kwa shilingi 100,000 tu unatengenezewa channel na kukuziwa. Kumbuka, ofa hii itakapoisha gharama itakuwa kubwa zaidi. Wahi sasa, patia huduma yako, tengeneza ajira yako binafsi.